Na uelezwaji wake ni wa namna nyingi, ikiwa ni pamoja na nashidi, kasida hizi. Moja ya kazi yake ni kufahamisha mtume yukoje, lakini kila tutakavyosema, tutakavyomweleza kwa njia mbalimbali, hatutomaliza. Kwa hakuna haja sana ya kuzungumza maneno marefu kuhusu mtume. Almuradi tuguse nukta moja katika sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Umar katika hadithi sahihi anaeleza kisa cha safari yake baina yeye na Mtume Muhammad. Tukio kubwa la kusisimua katika safari hiyo ni bedui aliyejitokeza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamtaka bedui yule atoe shahada au kubali Uislamu. Bedui akamuuliza Mtume, man yashhad ala ma taqul, nani anayeweza akatoa ushahidi wa hiki unachosema kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume kwa ajabu kubwa akasema hadhihi salama, akiishiria mvinje, mti aina ya mvinje. Fadaaha wa huwa bishati ilwadi, Mtume akauita ule mti hali ya kuwa ulikuwa pembezoni kwenye bonde huko, kwenye bonde pembezoni kabisa, akauita ule mti kwamba mimi mtume wa Mungu nakuita. Fa aqbalat takhuddu al-ardha khadda hatta qamat baina yadayhi fastashhadaha thalathan fashahidat thalathan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akautaka ule mti utoe shahada kwamba useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tena kautaka useme ule mti mara tatu. Hadithi inatuambia ule mti ulikuwa unakuja mbele ya mtume ukiikata ardhi mpaka hata qamat baina yadai rasulillah, mpaka ukasimama mbele ya Mtume Muhammad. Uliposimama fastashhadaha thalatha, akautaka kutoa shahada kwa mara tatu, na ule mtu ukasema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tazama kwenye Sahihi al-Bukhari, zama za tulazimisha sasa kila kitu useme umekipatia wapi. Tazama kwenye Sahihi al-Bukhari, tazama kwenye Sahihi Muslim, ni hadithi sahihi. Lakini baada ya kusema maneno yale, farajaat ila mambatiha, ukarudi kwenye maoteo yake. Somo kubwa tunaolipata, yule bedui kwa ufupi alimkubali Mtume, alisilimu kwa tukio lile. Kuna masomo tunayoyapata ili tukae. Moja, kabla ya kupinga chochote, fanyia utafiti wa kiilmu, kwa sababu hii ni burda, hii imo kwenye burda. Jaat lida'watihi al-ashjaru sajida tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, kwamba ilikuja mji, miti ilikuja ilimjia Mtume lida'watihi, kwa ajili ya wito wake, sajidan, hali ya kuwa ule mti ni sajidatan, hali ya kuwa ile miti ni yenye kunyenyekea. Lakini somo la pili tunalolipata, Ni mimi na wewe. Miti iliitika mwito wa Mtume. Sisi ni kwa kiasi gani tunaitika mwito wa Mtume?
Sallu ala nabi.
Lakini somo lingine la muhimu, viumbe visivyokuwa binadamu vilitamka mbele ya Mtume Muhammad, ikiwa ni pamoja na miti. Nakumbuka ile hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi Muslim inayosema inni la a'rifu bi Makkah hajaran kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, mimi nalijua hapa Maka hapa nalijua jiwe ambalo lilikuwa likinitolea salamu mimi Muhammad kabla sijapewa utume. Hii ni ishara kwamba mtume ni rahmatan lilalamin, ni rahmatun lilalamin, rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo kutamka viumbe mbalimbali kwa lugha fasaha kama miti kusema shahadu an la ilaha illa Allah, mawe kusema assalamu alayka ya Rasulullah. Maana ilijua utasema kwa msalimiaje mtume? Kuna hadithi ile ya Sayyidina Ali asema tulitoka na Mtume Muhammad, asema sijakuta jiwe wala mti ila ulisema assalamu alayka ya Rasulullah. Hii ni kuonyesha kwamba viumbe mbalimbali vimetambua hadhi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sasa mimi sioni ajabu ya pale wanatokati bihamlihi kullu dabati liquraishin bifisahin alsun alarabiyya. Sioni kwamba kuna tabu yote hapo kwamba wanatokati bihamlihi ilitamka kwa sababu ya kubebwa kwake mtume mimba. Alitamka kila mnyama wa Kikuraishi kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Si ajabu kubwa hilo. Na kinachoondosha ajabu kabisa ni vile mwenye Albidayatu wa Nihaya kaandika maneno haya kwa kutumia hadithi, kwamba ni hadithi ya Abdullah bin Abbas. Huyu mwenye Albidayatu wa Nihaya ni Ibn Kathir. Ibn Kathir ni mwanafunzi wasoma tena, kaa vizuri, kanzu ulovaa haifai, wa Ibn Taymiyyah. Si mpenzi wa Ibn Taymiyyah wala si mshabiki, ni mwanafunzi wa ana kwa ana. Aliona afahamishe katika darasa yake Maulidur Rasul, Maulidun Nabii, katika Albidayatu wa Nihaya mujalladi wa kwanza, afahamishe kwamba Abdullah bin Abbas anasema katika dalili za kujua kubebwa mimba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natokati kullu dabati liquraishi. Alizungumza kila mnyama wa Kiquraishi. Alizungumzaje? Humila bi rasulillah huwa amanu dunya wa siraju ahliha. Amebebwa Mtume Muhammad, huyo ndio amani ya dunia na ndio taa ya watu wake. Tumpendeni Mtume, tumfuateni Mtume, tumzingatieni Mtume, tuishi kama Mtume alivyoagiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.